Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami ndio kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Saadi Suleiman. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Kijana Alfred Moses, mkazi wa kata ya Majengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, waomba Watanzania kumsaidia gharama za matibabu. Wakala wa nishati vijijini REA ya jizatiti kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Katika habari za kimataifa, watu zaidi ya 11 wameuawa katika maandamano kuipinga serikali yaliyofanyika Jumatatu ya Sabasaba nchini Kenya. Na mkapu la habari linaanzia mkoani Mtwara. Kijana Alfred Moses, mkazi wa kata ya Majengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, ameomba wadau wa hisani na Watanzania kwa ujumla kumsaidia gharama za matibabu ya maradhi ya figo yanayomsumbua kwa muda mrefu. Hii hapa ni taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Nasumbuliwa na tatizo la figo, limeanza tokea mwezi wa 4, nilivimba mwili mzima, kaenda hospitali, kagundulika na tatizo la figo.
Ni kijana Alfred Moses, mkazi wa kata Majengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, akieleza namna maradhi ya figo yanavyomtesa tangu yalipomwanza mnamo mwezi wa 4. Mbali na maradhi hayo, kijana Alfred anateswa zaidi na ukosefu wa fedha za kumudu gharama za matibabu ikiwemo kusafisha damu.
Mpaka sasa tumeanzishiwa huduma ya dialysis, lakini kwa gharama kiukweli hatuna uwezo wa kuendelea na matibabu. Naomba msaada wenu Watanzania wenzangu, sababu napitia changamoto nyingi. Nimepewa aina ya vyakula vya kutumia na kiukweli gharama zake sina uwezo wa kupata vile vyakula, sababu hali yangu, hali ya wazazi wangu sio mzuri. Kwa hiyo mkiwa kama Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie.
Akizungumza na Mahaasin TV, baba mzazi wa kijana huyo Mzee Moses Raphael, ambaye ni mlemavu wa miguu, amesema kulingana na shughuli zake za kumuingizia kipato ameshindwa kumudu gharama za matibabu wa kijana wake.
Alianza kuvimba, homa za hapa na pale, tukampeleka katika zahanati ya polisi pale. Baada ya kumwangalia na vipimo, wakamtransfer wakampeleka katika hospitali ya rufaa ya mkoa Ligula. Ilionekana kwamba amepungukiwa na damu, kwa hiyo aliwekewa damu chupa 6 kwa mara ya kwanza. Tukaona kama amepata nafuu kidogo, tukaruhusiwa. Baada ya kurudi nyumbani, tulikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa kweli alianza kuvimba mwili mzima, alivimba miguu, tumbo lilijaa mpaka kifua na sura ilikuwa pia hata macho hayaonekani.
Hatua hiyo iliyofanya kurudi hospitali ya rufaa ya mkoa Mtwara, na baada ya vipimo akabainika kuwa na maradhi ya figo, hatua iliyopelekea kuanzishwa tiba ya kusafishwa damu.
Tukiwa tunaendelea na huduma, tuliambiwa gharama za huduma. Kwa kweli, kutokana na hali ya maisha nilionayo mimi kama mzazi, kwa kweli uwezo wa gharama hizo ni ndogo, kwa sababu mpaka sasa nimekwisha tumia pesa kutokana na hali zilizopo ni karibu kama 600,000, na gharama bado iliyo mbele yangu ni zaidi ya milioni 2 na kitu.
Pia hospitalini tumeambiwa kwamba kila tutakavyokuwa tunarudi pale mchujo mmoja ni 180,000. Kwa hiyo naomba wadau, naomba msaada wenu.
Unaweza kumsaidia kijana Alfred Moses au kuwasiliana na baba yake mzazi kupitia nambari 0717313934 au 0878068945 kwa jina la Moses Raphael Andwabi.
Jijini Dar es Salaam, shirika la reli Tanzania TRC limewataka wananchi kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa na baadhi ya watu wanaodai kuwa mradi wa SGR umesimama, ikieleza shirika hilo tayari limeshapata wakandarasi wa ujenzi wa vipande vingine. Mkurugenzi mkuu wa TRC Mhandisi Machibya Shiwa amefafanua kuwa shirika hilo tayari limepata wakandarasi wa ujenzi wa vipande vya reli hadi Mwanza na kutoka Tabora hadi Kigoma, ikijumuisha kipande cha Uvinza mpaka Musongati, Burundi. Mhandisi Machibya ametoa kauli hiyo katika banda la TRC katika maonyesho ya kimataifa ya 49 biashara Sabasaba.
Kuna upotoshaji mkubwa kwamba mradi wa SGR umesimama. Sasa kwamba tushapata wakandarasi wa ujenzi wa vipande vingine mpaka Mwanza na pia Kigoma, Tabora Kigoma, na kwa maana ya Uvinza Msongati nchini Burundi. Hizo ni taarifa ambazo kama sisi TRC tunapaswa tuzitoe kwa wananchi wetu na kuwaelewesha kwamba mradi wa SGR hujasimama, na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwamba anatamani ifikapo 2030 mradi huu umekamilika, na tunawahakikishia kwamba mradi huu wa SGR utakamilika kabla 2030, na tutahakikisha tunasimamia kwa nguvu kubwa kwa wakandarasi wetu pamoja na wasimamizi wa mradi wausimamie mradi huo ukamilike kabla ya wakati.
Amewahakikishia Watanzania kuwa mradi huo utakamilika kabla ya mwaka 2030 kulingana na maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa fedha zipo.
Swala la finance kwa maana ya rasilimali fedha tayari zipo na utekelezaji wake tunategemea utaongezeka kwa kasi zaidi. Jambo lingine la msingi ni fursa ambazo ziko kwenye mradi huu kwa maana ya wananchi, kwamba kuna fursa za ajira, fursa za huduma mbalimbali pia waweze kushiriki. Jambo lingine la msingi ni maeneo ambayo yanafikiwa na vituo vyetu vya station kama za abiria na mizigo. Ni maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji wa kibiashara pamoja na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo ni fursa. Tunaamini kabisa taasisi kama za local government kwa maana ya serikali za mitaa wazione ni kama fursa za kuwekeza maeneo hayo ili sasa tuwe na ufungamanishaji wa uchumi kwa maana ya mwananchi mmoja mmoja pamoja na uchumi huu wa East Africa.
Aidha, mkurugenzi mkuu huyo wa TRC ametoa wito kwa Watanzania hususan watumiaji wa reli kutoa mrejesho kuhusu kipindi cha mwaka mmoja cha uendeshaji wa SGR ambacho kilianza mwezi Juni mwaka 2024. Serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA imejizatiti kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034 kama ilivyoelekezwa katika mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Taarifa kamili na Rajab Shaban Matuga.
Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya banda la maonesho la wakala wa nishati vijijini REA katika maonesho 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Hassan Said amesema wanaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu athari kubwa zinazotokana na nishati isiyokuwa salama kwa kupikia.
Sisi kama wakala wa nishati vijijini tunafanya mambo matatu. Moja kwanza ni swala la uhamasishaji, wahamasisha wananchi wajue kwanza athari za kutumia nishati ambayo sio salama na faida za kutumia nishati safi. Pili, tunawahamasisha na kuwataarifu upatikanaji wa hizo teknolojia inapatikana wapi, na nyingine tunawaelewesha gharama. Watu bado kuna ile dhana kwamba nishati safi ya kupikia, umeme, gesi au hata majiko banifu ni gharama. Tunajaribu pia kuwafahamisha wananchi wajue kwamba swala la gharama halipo, na uhalisia ni kwamba kuna baadhi ya nishati safi gharama yake ni ndogo kuliko ule utaratibu tulikuwa tunatumia zamani kupikia.
Aidha, Mhandisi Hassan Saidi ameeleza mpango maalum wa kuanzisha vituo vidogo vya kuuza gesi na kuweka mawakala wa kusambaza gesi vijijini ili kurahisisha upatikanaji na kupunguza gharama ambazo zinakwamisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa urahisi katika maeneo ya vijijini.
Kwa hiyo serikali kwa ujumla, Wizara ya Nishati na sisi Wakala wa Nishati Vijijini tuna mpango maalum sasa hivi wa kuwezesha uanzishaji wa vituo vidogo vya kuuza gesi, ya kuuza bidhaa za mafuta ya magari, ambao pia tunatarajia ndani yake wao wanatoa hiyo huduma. Na yawezekana kuanzisha vituo vya kujaza gesi ikawa ni kwa sasa hivi likaja baadaye, sio sasa hivi, lakini angalau tuwe na mawakala ambao wale makampuni yatakuwa yanajaza mitungi yanapeleka vijijini, yanaweka kwa mawakala, kwa ili mwananchi anapotoka tu kwenye nyumba yake aweze mwendo wa kutembea tu kwenda kubadilisha mtungi na kupata mtungi mwingine, kama ambavyo watu wa mijini na labda kwenye vijiji vikubwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunakuja nayo.
Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imeendelea kuwezesha, kuhamasisha na kutoa elimu kuhusu umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi ili kufikia malengo yaliyoainishwa kwenye mkakati wa kitaifa matumizi ya nishati safi ya kupikia 2024-2034.
Ng'ombe zaidi ya 800 wamepatiwa chanjo ya mifugo wilayani Uvinza mkoani Kigoma, hatua inayolenga kudhibiti magonjwa ambayo yamekuwa yakiathiri mifugo na kuwa na afya duni huku ikikosa sifa katika ushindani wa masoko ya kimataifa. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasimuliwa studio.
Zoezi la kuchanja mifugo limefanyika katika kijiji cha Kibaoni wilayani Uvinza, ikisimamiwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro, ambapo pamoja na mambo mengine wafugaji na afisa mifugo wamesema mifugo yenye afya bora husaidia kuongeza pato na chanjo hiyo itasaidia kudhibiti magonjwa.
Ng'ombe huwa wanauma na kufa kama hutozingatia chanjo. Kwa mfano kupe inasababisha na kwa mfano ni SF inasababisha na kupe. Kwa kama ukipuzia kwa nani chanjo ni lazima nani hayo magonjwa yaje ya kushambulia na kusababishia hasara. Anatarajia ni na mifugo ambayo ni bora na itaniwezesha katika soko liwe na bei nzuri.
Kwa hiyo inatusaidia sana kwenye ile swala la kuhakikisha kwamba tuna mifugo ambayo ni salama. Kama tulivyosema, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mifugo yetu au mazao yetu yanakubalika hata kwenye masoko ya kimataifa, kwa sababu moja ya vitu wanavyoangalia ni kuhakikisha kwamba je, mfugo ni salama, hayo mazao ni salama. Kama kuna milipuko ya magonjwa, kwa kupitia kwenye mfumo tunajua tu eneo fulani, labda Kigoma au wapi kuna milipuko ya ugonjwa fulani, tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapambana na hali hiyo.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Bi Dina Mathamani amesema zoezi hilo linaenda sambamba na utambuzi wa mifugo kwa idadi yake, huku mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro akisisitiza mifugo yote kupewa chanjo na kufungwa vifaa vya utambuzi.
Kweli Uvinza yetu tuna mifugo mingi na tunaweza tukafuga kwa kutumia mbinu za kisasa ambazo tunatolewa na wataalamu, ni pamoja na kuchanja. Sisi tunaamini tukichanja vizuri, tukifuga vizuri, sisi tuna utajiri mkubwa wa ng'ombe. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kufuga, tutaendelea kuwatengenezea mazingira mazuri kwa sababu ni sehemu ya uwekezaji pia.
Ni kwamba tunapiga ng'ombe tunaharibu ngozi, lakini nyama yetu wanasema inakuwa na magonjwa. Sasa hiyo ndio inakuwa tunashindwa kupata soko la nje, kwa sababu ukipeleka ng'ombe wetu wanasema wana magonjwa. Kwa mfano ng'ombe wetu kama mnakumbuka, wanakwenda sana Komoro, na bei ya Komoro kupeleka ng'ombe bei ni kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri chanjo ambayo Mheshimiwa Rais ameileta ni ya msingi sana kwetu sisi wafugaji.
Kisiwani Unguja, Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya Mobile Eyes kwa ufadhili wa Livingstone Charitable Trust ya nchini Uingereza imeweka kambi ya upasuaji kwa wagonjwa wenye maradhi ya macho katika hospitali ya wilaya ya Kaskazini A Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja. Saadi Suleiman anatuarifu zaidi.
Akizungumza mratibu wa huduma za afya ya macho Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Fatuma Juma Omar amesema upasuaji huo umefanyika kufuatia vipimo walivyofanyiwa wananchi wa vijiji vitatu na kugundulika kuwa na maradhi ya mtoto wa jicho.
Wagonjwa hawa tuliwaona katika vijiji vitatu tofauti, Kandwi, Matemwe na Tazari. Kufuatia wafadhili wetu hawa wa Mobile Eyes wakishirikiana na Livingstone Charity ya UK wameamua kutoa msaada wao wa dhati kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwekeza kwenye huduma ya afya.
Aidha, Dr. Fatuma amesema katika kuimarisha huduma ya afya ya macho kwa wananchi, Wizara ya Afya kupitia washirika wa maendeleo inafanya kila aina ya jitihada kuhakikisha wananchi wote wenye changamoto hiyo wanapatiwa matibabu.
Washauri wananchi wengine wajitokeze kwa wingi wanaposikia kuna fursa kama hii, kwani serikali inajitahidi katika kuwasaidia pamoja na wadau katika kuwasaidia wananchi wetu ili kuondokana na maradhi tofauti tofauti, ikiwemo hasa hii afya ya macho ambayo imekuwa ikiteketeza watu wengi kwa kupelekea upofu ambao sio lazima na unaotibika.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopata huduma na kufanyia upasuaji wa mtoto wa jicho wameishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya na kutoa wito kwa wengine wenye matatizo kama hayo kufika hospitali ya kupatia matibabu.
Nashukuru mmekuja hapa hospitali Kivunge, mmefanyiwa matibabu. Nashukuru sihaba, alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu. Na wengine waliokuwa na matatizo haya nao wasiogope kwamba wakaingia hofu kwamba wakasema sijui anafanywa nini wanafanywa nini.
Nashukuru sana mie kupata matibabu haya leo hapa kutoka Matemwe Kachongwa hata mlo wa kufika hapa.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha KAPU la Habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Sadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Watu zaidi ya 11 wameuawa katika maandamano ya kuipinga serikali yaliyofanyika siku ya Jumatatu huko nchini Kenya. Jeshi la polisi la nchi hiyo limetoa takwimu hizo na kuongeza kuwa makumi ya maafisa wa polisi wamejeruhiwa wakati wakikabiliana na waandamanaji hao. Wakati wa maandamano hayo Sabasaba, polisi walilazimika kutumia maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji katika eneo la Kangabini jijini Nairobi. Mamlaka zililazimika kufunga barabara kubwa zinazoingia katika mji mkuu na shughuli nyingi za biashara zilifungwa kama njia ya kudhibiti machafuko. Julai 7 yalipofanyika maandamano hayo ni siku ya kihistoria nchini Kenya inayojulikana kama Sabasaba, inayoadhimisha sasa miaka 35 ya kuwakumbuka watu waliopigania demokrasia na mfumo wa vyama vingi mwaka 1990.
Taarifa zinasema kuwa kundi hilo la waandamanaji walikuwa wakishinikiza kutaka rais wa nchi hiyo William Ruto ajiuzuru na kwa madai ya kutaka usawa wa kidemokrasia. Kwingineko, Rais Donald Trump amesema kuwa Marekani itapeleka silaha za ziada nchini Ukraine, hii ikiwa ni baada ya Urusi kuyakamata maeneo mapya katika vita vyake vya muda mrefu dhidi ya jirani yake. Tangazo la Trump linajiri baada ya Washington kusema wiki iliyopita kuwa inasitisha baadhi ya shehena za silaha kwenda Kiev na kuacha maafisa wa Ukraine wakihangaika kutafuta ufafanuzi. Kusitishwa upelekaji wa silaha kunaweza kuleta changamoto kubwa kwa Kiev ambayo inakabiliana na mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi katika vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka mitatu. Ahadi ya rais huyo wa Marekani ya kupeleka zana zaidi za kivita nchini Ukraine inajiri baada ya Moscow kusema Jumatatu kuwa askari wake walikikamata kijiji chake cha kwanza katika mkoa kati wa Dnipropetrovsk nchini Ukraine baada ya kuelekea huko kwa miezi kadhaa. Kiev mpaka sasa inakanusha kuwepo kwa mafanikio yoyote ya Urusi kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk licha ya mashambulizi makubwa ya droni yaliyofanywa na Urusi. Urusi ilianzisha mashambulizi mapya ya ndege zisizo na rubani na makombora kabla ya tangazo hilo, ikiwa ni pamoja na vituo vya kuandikisha wanajeshi wa Ukraine. Saad Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Kijana Alfred Moses, mkazi wa kata ya Majengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, waomba Watanzania kumsaidia gharama za matibabu. Wakala wa nishati vijijini REA ya jizatiti kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Katika habari za kimataifa, watu zaidi ya 11 wameuawa katika maandamano ya kuipinga serikali yaliyofanyika Jumatatu ya Sabasaba nchini Kenya. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah pale majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Saifuria niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na maeneo ya nyanda juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na maeneo ya mkoa wa Njombe. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Rukwa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Maeneo ya kaskazini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na maeneo ya ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inatoa tahadhari ya vipindi fupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Rukwa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika. Hivyo ni vema kwa wananchi na watumiaji wa bahari pamoja na maziwa kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya kesho, matarajio ni kwamba maeneo machache ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Dodoma kiwango cha chini tunatarajia kwa nyuzi joto 15. Mkoa wa Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18.
Kwa mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini ni nyuzi joto 17. Na mkoa wa Mbeya kiwango cha chini ni nyuzi joto 7 hadi 8. Na mkoa wa Morogoro kiwango cha chini nyuzi joto 16 hadi 18. Na kwa mkoa wa Arusha kiwango cha chini nyuzi joto 13 hadi 14. Na mpaka kufikia hapo kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.